Na hiyo ni uongo.
Tulia tu. Jifanye.
Wewe uliweka Ruto.
Danganya, wewe ujidanganye.
Siwezi danganya.
Sawa. Unajiamini sana.
Yes.
Kama Ruto anasema yeye ndio president wa Kenya, si ni kweli? Na huyu jamaa tukikaa chini tumgoje, huyu jamaa atafanya watu wa China wakuje wachukue Kenya.
Anasema.
Ndio maana tumeamua William Ruto, umekopa ya kutosha, lakini sisi wa Kenya tuko wengi. We have over 50 million. Unanipata?
Umejua Ruto anasema ati backbone ya Kenya ni inaitwaje? Ati wanasemanga backbone ya Kenya ni nini?
Hii mambo ya mimea hii ya kulima.
Ya mimea hii ya kulima agriculture, si nini, ati agriculture.
Nani analima? Hata kama ni spinal cord ya Kenya hatutaki.
Mimi nataka niambie wa Kenya, saa hii uchumi iko Nyanza.
Iko Nyanza.
Wajaluo wametoroka na uchumi wameenda nayo Nyanza. Mpaka nyumba za nyasi zimesimamisha V8 kando. Nyinyi mnasema ati Wakikuyu, ati Ngai ne mwega, ati Jesu ne mwega.
Namwega lakini hapo kwa Kikuyu
My friend, uchumi iko Nyanza.
hapo kwa Kikuyu usiongee vibaya.
Saa hii uchumi inapumzika Nyanza.
Wacha kwanza. Ken.
Uchumi, unga ya ngano yote imeenda Nyanza.
Simamisha hiyo uchumi.
Ndege zote za Kenya ziko airport ya Kisumu.
Mtu ako na nyumba ya nyasi, juu ni ndege ya Kenya.
V8 zote ziko hapa. Kaa ya sasa iko na gari ngapi? Wing Road na Probox.
Na kama anadhani tunadanganya, enda hapa Nyamavila, wasichana wote walikuwa wanapaka wameenda wapi?
Nyanza.
Huko ndo kuna pesa, unafanya shot moja, mdosi anakupea 10,000 unaenda.
Nyanza. Lakini Wajaluo nyinyi pia mchunge. Hii mambo ya kugawagawa mbegu, kupeleka mbegu huku Mount Kenya, muachane nayo. Sasa hii jifunge kama parachuta. Tumia CD8, jifunge kama parachuta. Usipeleke mbegu huku. Kama ni Mjaluo pea mbegu, lakini Kikuyu usipee nini?
Kitu ya maana Ken, nataka tuseme, tuambie William Ruto, umeshindwa kutekeleza jukumu ya kila Mkenya. Sasa tumeamua tunatafuta Wakikuyu wangapi? Wawili, kwa sababu tumesikia ile maneno watu wa China wako nayo. Tumetafuta Wakikuyu wangapi?
Wawili.
Tunaenda naye wapi? China. Hao Wakikuyu kwa sababu wamejua kuiba, tunataka waende waibe ile kitabu ya deni iko China.
Yes.
Tutatafuta Wakalenjin wangapi? Wawili.
Si Wakalenjin, wa Masai.
Nataka Wakalenjin kwanza.
Ndio Yes.
Ngoja kidogo. Nataka Wakalenjin wakimbie na ile deni kwa sababu Kenya inauzwa.
Situchukue Kipchoge. Situchukue Kipchoge.
Kipchoge na yule msichana mwingine anaitwa huyo huyo na huyo.
Cherargei, sijui Cherargei.
Baada ya hapo nataka nimtie mimba na namtaka.
Yes.
Basi bado tuko kazi. Wachana na huyo msichana kwanza. Tutatafuta Masai ngapi?
Mbili. Wa cross border.
Nataka waruke, sio kucross tu, waruke na hiyo kitabu wapi? Boda. Lakini nitahitaji Wajaluo wangapi?
Wawili.
Wawili. Wakuwe na nini? Mawe.
Mawe.
If any case kinuke, nataka unipate vizuri.
Wanaachilia.
Ni ukweli. Na mbona hujaweka Wakamba pia wakuje na nyuki?
Unanipata?
Inaweza umana.
Nataka Wakamba na Wakisii wakuje na supernatural powers.
Yes.
If any case wafanye ile mambo. Kama ni mapolisi, hata makende yao ifanye nini?
Bye.
Ipotee. Basi nitataka Waluya wangapi? Kwa sababu Waluya wanakuanga na appetite. Nataka munipate vizuri. Nataka ile appetite ya Waluya itusaidie sahihi, kwa sababu Kenya inaenda. Ruto amekopa kila sehemu. Sasa gine Mluya wakule ile kitabu, if any case kutakuwa na evidence, ndio Kenya yetu ikuwe na nini?
Akule kitabu ya dini.
Ikuwe safe. Bwana William Ruto, kaa chini uone vile sasa tutaendesha hii nchi. Sasa tumechukua hii kitu, tunataka hii nchi.
Alafu kiti ya Martha Koome iwapei.
Bwana Ken, ongea bwana, nimekasirika.
Hii kiti ya Martha Koome iwapei Chebukati.
Ongea. Ongea yote.